Nataka nitoe wito kidogo kwa viongozi wa kisiasa na viongozi wanaomsaidia Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa napo pana tatizo, sio bungeni, sio kwa watumishi wa serikali, sio kwenye wakuu wa idara na kada zingine zote za serikali. Wamekuwa wana kiburi cha uzima, wanahisi kama vile kuwa kwenye zile nafasi za kiuongozi basi ndio wameyamaliza maisha yao. Lakini la hasha, hapana. Uongozi ni jambo la kupita. Unaingia kwenye uongozi leo, kesho haupo. Sasa tusivimbe mabega, tusiwe na kiburi, turudi kwa wananchi ambao kimsingi ndiko ulikokuwa msingi wa uongozi wetu, wananchi tunaowahudumia. Tunaenda viongozi wa kisiasa mara nyingi kwenye uchaguzi, tunaomba wananchi, tunawalilia watupigie kura. Wakati mwingine tunatumia hata njia zisizokuwa rahisi, tunatoa rushwa na hongo, vitu ambavyo havikubariki, ili tupate kura. Lakini baada ya pale tunawatelekeza, tunawakimbia. Wakati mwingine mwananchi kapata nafasi, ana mawasiliano yako, anakupigia simu, hutaki kupokea. Mwananchi kutoka Usukumani kule ndani ndani kule hajui hata Kiingereza, unamwandikia Kiingereza, "I can't call, I can't talk now, can I call you later?" Mama yangu Msukuma wa darasa la 4 anaelewa wapi? Au ni kuamua kumkomesha tu na kumsababishia njaa? Kwa hapana, ndugu zangu viongozi, tujipange, tufanye kazi na turudishe mema ya wananchi kutupa imani kwa kuwatumikia na kuwa karibu nao. Wakati mwingine hawataki pesa zetu. Ukiona kiongozi anawakimbia watu wake, huyo ni kiongozi muoga, alafu ni ushamba. Wananchi waliokuchagua wanataka waone mawazo yako, wanataka wakuone wewe ukiwa karibu kama kiongozi. Maana yake mpaka wamekuchagua wanajua wewe unayo mawazo mbadala. Unayo mawazo mbadala. Mawazo mbadala ni kwa maana kwamba wanapokuwa na changamoto utawasaidia namna gani ya kutatua. Hata kama hauwezi, kaa nao mezani, mshirikiane. Hawataki pesa zako. Wakati mwingine hata kuombwa pesa na wananchi wako ni wewe umeyatengeneza hayo mazingira. Kwa sababu haupo nao karibu, hauwafunui akili zao kutengeneza fursa za kujisaidia kwenye uchumi wao. Zaidi ya pale mmekuwa mkiwakimbia, mmekuwa mkidanki danki na kuwalukaluka, alafu mnasubiri uchaguzi ukifika basi ndio muende mjifanye wasamaria wema, mpeleke chumvi na vidoti vya kanga, mkademkedemke na kuruka mdundiko, kwa sababu mshaziteka hisia na akili za Watanzania, na kwa sababu wengine mnatokana na chama tawala CCM, basi mnaamua kupitia kivuli cha CCM. Mimi nina imani sana na CCM ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba atapitisha chujio